Bwana Yesu asifiwe. Asante sana ndugu msikilizaji mpendwa ambaye unatusikiliza saa hii. Mbele yetu tuna mtu mmoja ambaye ana ushuhuda ambaye ameweza kutendewa tukiwepo mazingira ya pale njia panda Itende. Ngoja aseme ni nini Mungu ambacho ameweza kumtendea. Umesema unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Eda kutoka Iwindi.
Ndiyo. Umesema ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa upande wa kushoto
Upande wa kushoto. Ulisumbuliwa upande wa kushoto kwa muda wa miaka mingapi?
tangu nikiwa na ujauzito wa miezi 8.
Tangu una ujauzito wa miezi 8 ukawa unasumbuliwa upande wa kushoto, na upande wa kulia ulikuwa ni upande ambao uko vizuri.
Ndiyo.
Lakini je, baada ya kufika hapa na kuweza kukufanyia maombi, nini kilitokea?
Nilipona.
Ulipona.
Ndiyo.
Ulipona. Oh. Je, tulichukua fedha yoyote kutoka kwako?
Hamkuchukua.
Nakumbuka nikakwambia ni madhabahu ambayo huwa inakuwa inakusumbua, lakini baada ya hapo ukasema kuna watu walikutamkia maneno mabaya mabaya ya kwamba una uwezo wa kuwa kichaa, na ni kweli ikatokea ukaanza kuumwa. Je, hayo maneno ni kweli ama uongo?
Ni kweli kabisa.
Je, baada ya kufanya maombi ya siku 3 na wewe, nini kilitokea kwa huyo mtu?
Baada ya maombi ilitokea, baada ya maombi nilikaa kama muda mfupi tu, wakaniambia yule mzee amekufa bila kuumwa.
Oh, haleluya. Anasema mzee alikufa, lakini alitamka maneno mabaya kwa ajili ya maisha yake. Sijasikia makofi na vigelegele. Mzee alikufa na alisema atakuwa kichaa, na baada ya hapo yeye hakuwa kichaa baada ya kufanya maombi. Lakini je, ulivyofika kwa wale wazee walisemaje?
Nilipofika msibani nimeingia ndani, baadaye wakasema huyu sio mfiwa, nikatoka nje.
Ndio.
Nilivyotoka nje nimemaliza msiba, nikarudi kwa bibi.
Ndio.
Nikalala pale.
Ndio.
Asubuhi wamekuja kunifata.
Ndio.
Twende, kuna wengine hawamfahamu mtoto huyu uliyobeba mgongoni.
Ndio.
Bibi akakataa, akaambia huyo mtoto huendi naye, mwache.
Ndio. Ulifika ulisema waliweka kikao, ukaanza kukaa pamoja nao. Walisemaje?
Walisema hivi, kuna mmoja alikuwa pembeni yangu akaambia atakuwa ni yeye aliyekula, maana ni jasiri sana.
Oh, baada ya kuumwa wewe wakaanza kusema wewe ndio umemkula. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ripoti ya kwanza ulikuwa unaumwa, sasa uko huru. Makofi na vigelegele kwa Yesu.